Yes, e bwana, mambo vipi? Hivi unajua siku hizi imekuwa rahisi sana kufanya mkutano na mtu ambaye hata haupo karibu naye kwa kutumia simu ya mkononi. Tena mchawi hapa ni Google. Google ndiyo amefanya iwe rahisi zaidi. Kitu ambacho unatakiwa ukikifanya wewe ili utengeneze meeting ukutane na watu tofauti tofauti, kwanza inabidi uwe na akaunti ya Gmail ambayo ipo kwenye simu yako, bila shaka hiyo itakuwepo. Halafu unafungua application ya kuingia mtandaoni. Mimi nimefungua Google Chrome hivi sasa. Pale kwenye Google Chrome nitaandika kitu kinaitwa Google Meeting. Nina search kwenye Google, naandika Google Meeting, una search. Okay, search Google Meeting, achana na hii hapa juu kwa sababu hii ni application, hii hapa achana nayo. Shuka hapa chini kwenye hii website imeandikwa meet.google.com. Hiyo ndo naifungua hapo. Ukishafungua meet.google.com itakuuliza unataka ufungulie Gmail ipi, yani email ipi, kwa sababu huwezi fungua mkutano Google huku huna email ya Google, au sio? Kwa hiyo wewe chagua email yoyote ile ambayo ipo kwenye simu yako. Kama una email moja ni nzuri zaidi. Moja kwa moja itakupeleka kwenye huu uwanja. Huu uwanja wewe kama ndio unatengeneza email, no, wewe kama ndio unatengeneza mkutano unaandika hapa juu new meeting. Maanake wewe ndio unayetengeneza mkutano, sawa? Una click new meeting. Halafu kwenye new meeting nenda mahali imeandikwa start an instant meeting. Una click start an instant meeting. Moja kwa moja itafungua meeting yako. Kwa hiyo wewe mpaka saizi upo kwenye kikao. Yaani hapa saizi umeshakaa kwenye kikao unasubiri watu waje wakutane na wewe kwenye hiyo meeting. Kwa hiyo sasa hiyo meeting ili ualike watu wengine unafanya fanyaje? Maana hapo uko peke yako tu, unataka watu wengine fulani fulani na fulani naye aungane kwenye kikao chako. Unafanya fanyeje? Kwanza inabidi ushare hii kitu imeandikwa share and invite. Kwa hiyo ni kwamba unamtumia mtu link, hiyo link ukimtumia yeye akibofya tu anaingia ndani ya kikao na yeye. Sasa hii link unaweza ukaishare kwa njia ya Google, namaanisha kwa njia ya Gmail. Kwa hiyo una share invite, alafu una choose, kwa sababu hapa zitakuja njia nyingi za kushare hii link ili mtu mwingine ajiunge na hii na hii na hii na hichi kikao, alafu unachagua Google Mail ambao Gmail, unamtumia link ili yeye akibofya moja kwa moja aingie kwenye mkutano. Kwa hiyo itakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, utaandika anayepokea hapa utamwandika nani? Kwa mfano labda Nyalusi Kimbwanda@gmail.com. Okay, kwa hiyo mtu namba 2 inabidi awe na program ya meeting ambayo ni hii hapa. Kama hana program ya meeting, basi inabidi aende kwenye njia kama tulizofanya sisi ambazo ni kuingia kwenye Chrome na ku search meeting. Kwa hiyo mtu huyu akiwa na program ya Meet ataifungua, halafu atapaste ile link. Kumbuka ile link tumtumia kwa email, kwa hiyo tutacheck kwenye email ambayo ni hii hapa. Sasa tumeshamtumia link yenyewe ni hii hapa, Meet si ni nini nini, hii hapa. Kwa tutaifungua hiyo Meet ili tuchukue ile link tujiunge na mtandao. Kwa hiyo kama unamuelekeza mtu wa pili kwamba jiunge na meeting, utamwambia nimekutumia link. Hiyo link yenyewe ndio hii hapa. Kwa hiyo ataiclick hiyo link, ataona mahali pameandikwa, ataona hii page. Kwa hiyo atasema omba ili ujiunge, maana anaomba kujiunga. Anafungua omba ili ujiunge. Pindi huyu mtu atakapoomba ili ajiunge, huku aliyefungua mkutano ataona. Kwa hiyo ata admit ili mtu huyu ajiunge. Okay. Sasa hapa moja kwa moja tumeshaunganisha watu wawili. Maanake huyu huku mtu namba 2, huyu huku naye ameshajiunga kwenye group, na ndiyo maana utaona kwamba kuna link kati ya hizi grupu mbili.
Hivi ndiyo njia rahisi ilivyo jinsi ya kuunganisha watu wawili au watatu kwenye mkutano. Kwa hiyo inamaanisha kama watu wako, mwingine yuko Musoma, mwingine yuko Mbeya, wataunganishwa, wataongea kama tunavyoongea sisi hapa. Na kama mwingine yupo Njombe, sijui wapi, ataunganisha naye ataongea kama tunavyoongea sisi hapa. Kwa mfano ukitazama utaona kwenye simu namba huku mimi nikifanya hivi, yule naye anaona mkono ambao nau. Ehe, kwa hiyo ipo namna hiyo. E bwana, nimejitahidi kwa jinsi ninavyoweza kuelekeza wewe jinsi ya kufanya mkutano na Google. Tafadhali, ili usikose video zetu ambazo tunaendelea kuziweka, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Unaweza ukaona kwamba hii kama inagandaganda, ni kweli inagandaganda kwa sababu ya network, ila network ikiwa nzuri, simu yako itafanya kikao vizuri kabisa. Kwa hiyo hii ndio njia ya kuunganisha simu mbili au watu wawili wafanye mkutano kwenye Google Meeting. Naitwa Power Nyalusi, nitakueleza mbinu zote zinazohusiana na simu yako ya mkononi. Unachotakiwa kukifanya ni kusubscribe ili usikose video zetu za kila siku tunazoendelea kuziweka. Bye bye, wacha nizime meetings zangu.